Kwa majina anaitwa Miki Ulaya, ni mkurugenzi wa kampuni ya MIU Food Products. Ni kampuni ambayo inapatikana mkoani Singida. Shirika la MIU Food Products linajishughulisha na virutubisho lishe ambavyo vinasaidia kuboresha afya kwa watumiaji. Watumiaji wetu tunawaelimisha faida za virutubisho ikiwemo kama kurekebisha kinga, kuweza vipo vinavyorekebisha kiwango cha damu, kiwango cha sukari, vipo ambavyo pia vinaondoa gesi mwilini na vinasaidia pia usagaji wa chakula. Virutubisho lishe ni muhimu sana. Elimu tunayoitoa tunatekeleza SDG namba 3 ambayo inasema good health and well-being. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya kazi ya shirika la MIU linapoelimisha kuhusu virutubisho lishe kwa jamii. Jamii inapoimarika kutumia virutubisho lishe, basi utaona hata nguvu kazi inaongezeka, kwani ili mtu aweze kufanya kazi ni lazima awe na afya nzuri. Lakini historia ya MIU Food Products imeweza kusimama imara kupitia shirika la SPRF kwa maana ya Stars of Poverty Rescue Foundation. Shirika linapatikana Singida mjini, limeweza kutujengea uwezo na baadaye tulipokuwa na uwezo ikatulink na SIDO Singida. Kwani haya yote mazuri mnayoona kuna mkono wa SIDO Singida, tumeweza kuwa imara na tumeweza kufahamika. Hadi hatimaye leo tunashukuru tumefika hapa kwenye Nanenane Nzuguni Dodoma kwenye maonyesho ya wakulima. Katika Nanenane hii hapa mkoani Dodoma, kwa kweli nimejifunza vitu vingi sana. Kwa upande wa wajasiriamali nimeweza kuona packaging mbalimbali jinsi zinavyo present na bidhaa zinakuwa na mvuto, na imani nikitoka hapa MIU Food Products itaenda kufanya marekebisho mbalimbali kupitia niliyojifunza kwa wajasiriamali wenzangu. Lakini pia nimeweza kuona kwenye idara ya kilimo maafisa kilimo wakitoa elimu jinsi ya kupanda mbegu mbalimbali. Mimi mwenyewe imebidi nisogee, nimefundishwa jinsi ya kupanda tikiti. Kwa hiyo hata nikirudi nyumbani kwangu nitakwenda kupanda tikiti na utaratibu nilioelekezwa nitaufuata ili niweze kula tikiti lililo bora. Nashukuru pia nimekuwa nikihudhuria maonyesho ya Nanenane kama mtazamaji tu. Nimehudhuria miaka mingi mbalimbali, lakini mwaka huu nashukuru nimehudhuria kama mshiriki wa MIU Food Products kwa maana ya mjasiriamali kutoka mkoa wa Singida. Na nimefurahi pia kwa sababu nimekuza networking, watu wengi wamekuja kuona bidhaa zangu kiasi kwamba natarajia biashara yangu itakuwa worldwide kupitia haya maonyesho. Mimi kama mjasiriamali yamenufaisha sana. Moja, yamekuza masoko yangu. Biashara yangu imeweza kuonekana, yani visibility imeongezeka kwa sababu tumepokea watu mbalimbali kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, nchi mbalimbali wameweza kufahamu MIU. Lakini pia mimi kama MIU Food Products nimeweza kujifunza vingi kutoka kwa wajasiriamali wenzangu, vile ambavyo mimi sivifanyi ambavyo ni vizuri, basi nitakwenda kuviboresha. Lakini pia nimejifunza pia good customer care kwa wateja ambao wanakuja, japo ninayo, lakini imeongezeka pia kwa kiwango fulani kupitia wenzangu mbalimbali ambao nimejifunza. Kingine ninachowaomba wamama wa nyumbani, hata wafanyakazi, waweze kujitahidi kuwa wajasiriamali. Ujasiriamali ni mtu yoyote, unaweza kuwa mfanyakazi lakini unatenga muda. Muda huu nitafanya kazi yangu niliyoajiliwa, muda huu nitafanya kazi ya ujasiriamali ili uweze kupata hela. Na washauri wa Tanzania wote mjiunge na SIDO. SIDO ni kitu kizuri sana. SIDO inakufumbua macho, inakufundisha vitu, baadaye unaingia kwenye ulimwengu wa biashara. Mimi naipongeza sana SIDO ya Singida na uongozi wake na walimu wao waliotufundisha, kwa kweli tumeimarika.